Na mtazamaji, chama cha madaktari wa maiti za mochwari mjini Nairobi wameweza kujibu madai ya Japhet Koome kuhusu miili kukodiwa katika maandamano ya Azimio ili tu kuweza kuwasingizia polisi kwa ukatili wa polisi katika maandamano hayo. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Mnamo Jumanne, Inspekta Jenerali wa polisi Bwana Japhet Koome ameweza kudai kuwa ripoti kwamba idadi ya Wakenya waliouawa na polisi wakati wa maandamano ya kupinga serikali ni habari za uongo na za kupotosha. Bosi huyo wa polisi alidai kuwa wanasiasa wa upinzani walikodi maiti kutoka kwa mochwari za mjini ili tu kudai kuwa walikuwa waathiriwa wa ukatili wa polisi.
Kwa mochwari.
Hata hivyo, chama cha wataalam yani Morticians and Allied Professionals Association of Kenya kimejitokeza kujibu madai ya mkuu huyo wa polisi siku ya leo. Muungano ama chama hicho kilionyesha kutoidhinisha vikali matamshi ya hivi majuzi ya Japhet Koome kuhusiana na madai hayo ya maiti kukodishwa. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, chama hicho siku ya Jumatano ilimkosoa IG wa polisi kwa kutoa madai kama hayo ya udanganyifu na kudai kuwa taarifa kama hizo si za haki na ni taarifa za kudhoofisha taaluma ya mafundi wa chumba cha kuhifadhia maiti katika kaunti hizi maarufu, huku akiwashutumu kuhusika moja kwa moja katika hila zinazodaiwa, na wameweza kufunguka ya kuwa Japhet Koome maneno aliyoyazungumza si ya kweli na ni ya kupotosha. Chama hicho kilisisitiza kujitolea kwake kudumisha maadili na sheria katika utendaji wao, kikibaini kwamba hakuna fundi wa chumba cha maiti cha kuhifadhia maiti katika Kenya sasa hata angefikiria kujihusisha na shughuli hizo. Chama kilieleza dhamira ya wanachama wake katika kudumisha viwango vya juu vya taaluma na uadilifu katika kazi zao. Zaidi ya hayo, wauguzi hao walisisitiza kuwa jukumu lao la msingi ni kutoa matunzo yenye hadhi kwa marehemu na kusaidia familia zinazoomboleza wakati wa msiba wao na sio kukodisha miili kwa ajili ya michezo kama alivyodai bosi wa polisi. Matamshi yaliyotolewa na IG Japhet Koome yamezua wasiwasi kwa upinzani, pia kumkasirisha na kushutumu kutojali hisia za wale ambao jamaa zao walikufa wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Chama cha muungano cha Azimio la Umoja One Kenya kimekuwa kikiwashutumu polisi kwa ukatili na kuwazuia Wakenya kutekeleza haki zao. Hata hivyo, mkuu huyo wa polisi amekuwa akishutumu upinzani kwa kuwachochea wananchi kuwachukia polisi bila makosa. Nikirejelea taarifa rasmi iliyochapishwa na Citizen TV Digital mtandaoni, The Morticians and Allied Professionals Association of Kenya has condemned Inspector General of Police Japhet Koome over his recent remarks that politicians were hiring dead bodies from mortuaries and portraying them as victims of police brutality during the anti-government protest. Je, mtazamaji unamuunga mkono Japhet Koome ama je unadhani madai yake Japhet Koome ni ya kupotosha na wala si ya kweli? Na kuachia uwanja huu wa comment section, na kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti.